الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. ثم أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا Muhammad وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. ثم إن الله تبارك وتعالى يقول، وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الساعة أيان مرساها، قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو، ثقلت في السماوات والأرض ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة، لا تأتيكم إلا بغتة، يسألونك كأنك حفي عنها، قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhana na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, alhamdulillahi, Allah kwa kutujumuisha tena katika hadhara hii tukufu kwa madhumuni matukufu ya kudarasishana tafsiri ya Qur'ani katika kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu anatuwafikisha nacho. Darsa letu kwa leo litaondokea katika aya ya 187 na Shekhe Muhammad Sabuni rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a anasema katika maelezo ya utangulizi, almunasabatu, mahusiano ya darasa lililotangulia na darasa letu lililo usoni. Anasema lamma dhakara taala, alipotaja mtukufu subhana mawqifa almustahziina, Msimamo na nafasi ya wale makafiri wenye kuifanyia istihzai da'wa ya Mtume, mawqifa almustahziina min da'wati rasul, kutokana na da'wa ya bwana Mtume. Dhakara huna, anataja hapa subhana tarafan min inadihim, sehemu miongoni mwa sehemu za inadi zao mushirikina, wastihzaihim, na kejeli zao washirikina, bisualihim rasul, kwa tendo lao la kumuuliza bwana Mtume an wakti qiyami saa, kama wewe ni mtume wa kweli basi twambie kiyama kitasimama lini. Thumma dhakara alhujaja, baada ya hapo Allah akazitaja hoja mbalimbali, walbarahin, akazitaja na dalili mbalimbali, ala butulani aqidati lmushrikina, zinazoelezea ubatilifu wa aqida ya washirikina na makafiri, fi ibadati al-awthani wal asnam, katika kuabudu kwao masanamu. Wa khatama surata al-karima, na akaihitimisha sura hii tukufu bibayani adhamati sha'ani al-Qur'an, kwa kubainisha utukufu wa Qur'ani, wa ujubi listimai, na uwajibu wa watu kukusudia kuisikiliza Qur'ani inaposomwa, walinswati, na kunyamaza, inda tilawatihi, wakati Qur'ani inaposomwa. Imepokelewa katika sababu nuzuli ya aya, Allah mtukufu subhana aliiteremsha aya hii kwa sababu ya suala lililoulizwa na washirikina. Ruya, pamepokelewa, annal mushrikina qalu linnabii, washirikina walisema kumwambia bwana Mtume. Walisema nini? In kunta nabiyan, kama wewe Muhammadi ni mtume wa kweli, fa akhbirna ani saati, tueleze kwa uhakika lini kitakuwa kiyama. Fa akhbirna ani saati mata taqum. Fa anzala Allah, ndipo mtukufu Allah akateremsha aya hii, kauli yake mtukufu subhana, yasalunaka, Muhammadi, wanakuuliza. Waulizaji ni makafiri, waulizaji ni mashirikina. Yasalunaka, wanakuuliza, ani saati, kuhusu kiyama. Ayana mursaha, lini kiyama kitatia nanga. Hapo kiyama kimefananishwa na kushabihishwa kama ni meli au jahazi linalokuja. Kwa hivyo wanauliza, jahazi hili bandarini litatia nanga lini? Wanamuuliza Bwana Mtume istihzaan, kwa njia ya kejeli, kwa njia ya kumjejea. Ndiyo Mwenyezi Mungu analeta maelezo kwa kusema, qul, waambie Muhammadi wenye masuala kama hayo, innama, hakika si vingine, ukweli ulivyo, ilmuha, ilmu ya ujio wa kiyama, lini kitafika kiyama, inda rabbi, ilmu hiyo iko mbele za Mola wangu peke yake. Wajibu Muhammadi kuhusiana na kiyama, innama, hakika si vingine, ilmuha, ilmu ya ujio wa kiyama, inda rabbi, uko mbele za Bwana wangu Allah mtukufu.
La yujalliha liwaktiha, hakuna yoyote anayefahamu wakati wa kuja kiyama illa hu, isipokuwa yeye Allah mtukufu peke yake. Ni yeye tu anayejua kiyama kitakuja lini. Hata alipokuja Jibril akajifananisha na mwanadamu mbele za Bwana Mtume, alikuja na masuala matatu kama hivyo. Suala la kwanza lilikuwa iman, ya Muhammad, mal islam. Suala la kwanza lilikuwa Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallama akalijibu suala hilo kwa ufasaha. Baadaye akauliza tena baada ya kuthibitisha majawabu ya Bwana Mtume kwa kusema sadaqta, akamuuliza wamal iman, imani je ya Rasulallah? Mtume akaieleza antuumina billahi mpaka mwisho wake. Alafu akamuuliza wamal ihsan, nini ihsani Muhammadi? Mtume akajibu antaabuda Allaha kaannaka tarahu. Ihsani ni wewe mwanadamu kufikia kiwango cha kumwabudu na kutekeleza amri za Mola wako kama kwamba Mola wako wenyewe unamuona mbele yako, na kwa maana hiyo utatekeleza ile amali kwa ufanisi. Kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Haya yalikuwa masala matatu. Suala la nne ndipo alipoulizwa Bwana Mtume, wa matasaa, ebu nieleze kuhusu kiyama, lini kitakuja? Mtume suala hili akasema mal mas'ulu, hakuwa aliyeulizwa suala bi'alama, kwamba anakijua zaidi kiyama minasail, kuliko aliyeuliza. Kwa majibu ya hadithi hii, Bwana Mtume alikuwa anafahamu kiyama lini, lakini hakupewa amri ya kuwaeleza watu kiyama kitakuja lini. Hakupewa amri ya kuwaeleza watu kiyama kitakuja lini. Tunalifahamu hilo mahala gani? Mal mas'ulu, hakuwa aliyeulizwa bi'alama, anajua zaidi minasail. Maana yake aliyeulizwa anajua, lakini anayejua zaidi muulizaji. Kwa hivyo inavyofahamika kwa maelezo hayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alijua kiyama lini, lakini hakuamrishwa kuufikisha ujumbe huo kwa hao ambao wametakiwa kujiandaa na hicho kiyama. Mwenyezi Mungu Subhana ametoa sababu nyingi kwa nini kiyama hakukibainisha. Katika surati Taha, Nabii Allahi Musa alipofika katika Jabali Tur, aliambiwa na Mola wake, inni ana rabbuka, niliyekuita ni Mola wako, na wala sio moto uliouona, ni nuru. Inni ana rabbuka, mimi ni Mola wako. Fakhla'ana alaika, vua viatu vyako Musa. Innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, sababu ya kutakiwa uvue viatu uko katika jangwa takatifu la Tuwa. Anaambiwa hivyo. Akaendelea kusema Allah, innani ana Allahu la ilaha illa ana, kwa hakika mimi ni Allah, la maabuda bihaqin fil wujudi illa ana. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Faabuduni, basi niabudieni au niabudie. Wa aqimi salata lidhikri, nasimamisha ibada ya swala Uweze kuzungumza na mimi, uweze kupata kheri na neema ya kuzungumza na mimi. Wa aqimis salata lidhikri inna saata atiyatun, kiyama kinakuja. Akadu ukhfiha, nataka nikifiche kiyama kisijulikane kitafika lini. Litujiza kullu nafsin bima tasaa, na kusudia ili ipatwe kulipwa kila nafsi kwa yale iliyoyafanya. Fala yasuddannaka anha, asije akakufanya usiamini kuhusu kiyama. Man la yu'minu biha, mtu ambaye hakiamini kiyama. Wattabaa hawahu, na akafuata matamanio yake. Mtu asiyoamini kiyama na kufuata matamanio yake, fatarda, huyo mtu anakuwa ameangamia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapoulizwa suala hili kupitia mtume wake, mtume wake anaulizwa yasalunaka anis saa, ay yasalunaka ya Muhammad anil qiyama ayyana mursaha, lini kiyama kitafika. Ay mata wuquiha wa huduthiha, kiyama kitatuka lini, kiyama kitapatikana lini. Wasumiyatul qiyamatu, na kimeitwa kiyama saa kwa jina la saa, lisurati ma fiha, kwa uwepesi waliomo ndani ya kiyama, minal hisabi, kutokana na hisabu na kulipwa watu. Kakaulihi, kama kauli ya Mwenyezi Mungu katika Suratu Nahli, Mwenyezi Mungu anasema wama amru saati, halikuwa jambo zima la kiyama, illa kalamhil basari, isipokuwa kutokea kwake ni kama kule kupwesa kwa jicho, mara kiyama kimeshafika. Au huwa aqrabu, au kiyama kiko karibu zaidi kutokea kwake, hata ule mpweso wa jicho unachelewa. Tayib, qul, sema Muhammad, innama, hakika si vingine, ilmuha, ilmu ya kujua kiyama kitakuja lini, inda rabbi, mbele za Mola wangu. Ay qul lahum ya Muhammad, la ya'lamu alwaqta, hajui wakti alladhi, ambao yahsulu qiyamu alqiyama, utapatikana kusimama kiyama, fihi, katika wakati huo, illa Allahu subhana, isipokuwa anayejua hilo ni Allah. Thumma akada dhalika biqaulihi, kisha Mungu akatilia mkazo zaidi kwa kusema la yujalliha liwaktiha illa hu, kwa hakika hakuna anayejua wakati wa kiyama isipokuwa yeye Allah subhana. Ay la yakshifu amraha wala yudhhiruha linnasi illa rabbu subhana, mwenye uwezo huo peke yake ni Allah mtukufu. Bidhati, kwa dhati yake, fahuwa alalimu biwaktiha, yeye ndo anayejua kiyama kitakuja lini. Thaqulat fi samawati wal ardi, suala la kiyama limekuwa zito kufahamika na wakazi wa mbinguni na wakazi wa ardhini. Thakulati, limekuwa zito suala la kiyama kufahamikwa na wakazi wa mbinguni na wakazi wa ardhini. Ay adhumat ala ahli samawati wal ardi, kwa wakazi wa mbinguni na ardhini, hilo ni jambo kubwa, hawalijui.
Tafsiri nyingine inasema limekuwa kubwa jambo hili kwa wakazi wa mbinguni na ardhini, haithu yushfiquna minha, watu wanaliogopa suala la kiyama, wayakhafuna shadaidaha, wanaogopa shida za kiyama, wa ahawalaha, na yale mazito yatakayotokea siku ya kiyama. Kwa hivyo sio jambo jepesi kwamba kila mtu anataka ajue kama jambo la picnic na birthday. Kiyama ni jambo ni zito. Yasalunaka, wanakuuliza, kaannaka, kama kwamba wewe Muhammad, hafiyun anha, umekuwa ukiliuliza na kulifuatilia sana jambo la kiyama mpaka ukawa umelifahamu kiasi hicho. Ay yasalunaka ya Muhammad an waqtiha, kaannaka, kama kwamba wewe kathiru suali anha, umekuwa ukiliulizia sana hilo, shadidu talabi limaarifatiha, kama kwamba wewe umekuwa mwingi wa kutaka kujua kiyama. Kwa hivyo wanakuuliza kama kwamba wewe ushapata hizo taarifa. Katika surati Fussilat Mwenyezi Mungu anasema ilaihi yuraddu, ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake ndiko kunakorejeshwa ilmu saati, ilmu ya kujua kiyama kitakuja lini, kiyama kitakuwa wakati gani, nani kitakayemdiriki kiyama. Ilaihi yuraddu, ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake ndiko kunakorejeshwa ilmu saa. Jambo hili ni Mwenyezi Mungu peke yake. Jambo la pili linalorejeshwa kwa Mwenyezi Mungu peke yake, wama takhruju min thamarati min akmamiha, na kile kinachotoka katika matunda kutoka katika yale makopo yake, labda mnazi, labda chochote. Mchungwa huu mwaka huu tazama dafu machungwa mangapi, mnazi huu katika hili kopo hili karara moja yatatoka madafu mangapi, yatakayokomaa ni mangapi? Na hilo nalo linarejeshwa kwa Allah peke yake, hakuna mwingine anayejua katika hilo. Lakini jambo jengine, wama tahmilu min untha, mimba ambayo inabebwa na mwanamke, hakuna yoyote anayejua mimba hiyo kwanza ataibeba lini, akisha kuibeba ni mtoto gani, hakuna anayejua isipokuwa Allah. Mungu ndiyo anayejua mwanamke fulani atabeba mimba siku fulani, na hiyo mimba itakuwa ni mtoto wa mapacha na watakuwa mwanamke na mwanamme. Daktari anapokuja kufanya vipimo baadaye, anakuwa yule mtoto kashakamilika. Kwa hivyo anakuja kukieleza kitu ambacho kimekamilika. Tunachokisoma sisi ni yule mtoto ndiyo kwanza tone la manii limeingia. Hakuna daktari aliyeweza kujua kwamba mtoto huyu kaingia siku fulani wakati fulani, na huyu mtoto ni wa kiume au wa kike. Hiyo nayo inarejeshwa kwa Allah peke yake. Wama tahamilu min untha, lakini vile vile anasema wala tadhahu illa biilmihi, na wala mwanamke hazai isipokuwa ni kwa ilmu ya Allah. Hakuna anayejua kiuhakika kwamba mwanamke huyu atazaa siku fulani na atazaa kwa njia gani, hakuna anayejua hilo. Kwa hivyo mambo haya yanarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratu Nazi'a, yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha, wapi na wapi wewe Muhammad uweze kuelezea kiyama kitakuja siku fulani, kitawawahi watu fulani, hilo huna ilmu nalo. Ila rabbika muntahaha, suala hili ilmu yake iko kwa Allah subhana peke yake.
Innama anta mundhiru man yakhshaha, kazi yako wewe ni kumkhofisha yule anayeogopa ujio wa kiyama, huna kazi nyingine. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, thakulati fi samawati wal ardi, kiyama ni jambo zito sana. Wakazi wa mbinguni wanaogopa kuhusu kiyama, wakazi wa ardhini wanaogopa kuhusu kiyama, wote wanaogopa. Yasalunaka, wanakuuliza Muhammadi, kaannaka hafiyun anha, kama kwamba wewe mwenyewe umekuwa muulizaji sana, mushadidi wa kuuliza kuhusiana na kiyama kitakuja lini, lakini hiyo sifa hunayo. Innama ilmuha inda Allahi, qul, sema, innama ilmuha inda Allahi, ilmu ya kiyama iko mbele za Allah. Ay la ya'lamu waqtaha illa Allah, hakuna anayejua wakati wa kiyama isipokuwa Allah peke yake ndiyo anayejua wakati wa kiyama. Illa Allah, liannaha, kwa sababu kiyama minal umuri lghaibiyya, ni katika mambo ya siri za Allah, ni katika mambo aliyojifadhilisha Mwenyezi Mungu kuyajua. Minal umuri lghaibiyya allati, mambo ambayo istaathara biha allamul ghuyub, amejifadhilisha kuyajua mambo hayo Allah mtukufu anayejua mambo yaliyofichikana, ni yeye peke yake ndiyo anayejua. Walakinna akthara nnasi, lakini watu wengi la yaalamuna, hawajui madhumuni ya kiyama kufichwa. Watu wengi wanajua hivyo tu, kiyama hakijulikani siku gani kitakuja, lakini kwa nini kimefichwa kiyama? Watu wengi la yaalamuna sababa alladhi, hawaijui sababu ambayo liajilihi, kwa sababu ya sababu hiyo ukhfiyati qiyama, ndiyo kikafichwa. Qala al-Imamu al-Fakhru, amesema mwana wazuoni Fakhru Razi, amesema Fakhru Razi katika aya hii, wal hikmatu fi ikhfai saati, hikma katika kuficha kiyama, anil ibadi, ili watu wasikijue, annahum, ni kwamba hao watu, idha lam yaalamu, itakapokuwa hawakuwa na uhakika, hawajui, mata takunu, lini kiyama kitakuwa. Ikiwa hawajui, kanu ala hadharin minha, watakuwa wanaishi na hofu na tahadhari. Kinaweza kikaja jioni, inawezekana leo tusiamke, inawezekana kesho kutwa tusifike. Kanu ala hadharin, watu wataishi kwa hadhari kubwa, minha, kutokana na kiyama. Fayakunu dhalika, ile hadhari watakayokuwa nayo, adaa, itawaita watu ila taati, itawaita katika taa, wa asjar anil maasiya, na kule kutokujua kiyama kinakuja lini, jambo hilo litakuwa likiwakemea ili watu waepukane na maasi. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, akadu ukhfiha, nataka kiyama nikifiche, sitaki watu wajue. Litujiza kullu nafsin bima tasaa, ili kila mtu aje kulipwa kwa lile alilolifanya katika uhai wake. Fala yasuddannaka anha, asije akakuzuia kukiamini kiyama yule asiyokiamini kiyama, asikuzuie huyo.
Man la yu'minu biha wattabaa hawahu, akafuata matamanio yake. Huyu asikuzuie, kiyama kinakuja. Anasema subhanahu wa ta'ala katika suratu Shura, yastaajilu biha, wanaokiharakia kiyama na kukiulizia ulizia kitakuja lini. Alladhina la yu'minuna biha, ni wale watu ambao hawaamini hasa, lakini wanauliza kwa njia ya istihizai na kejeli. Walladhina amanu, ama wale walioamini ambao ni sisi, mushfiquna minha, wanakiogopa kiyama. Kikifika kiyama kitanikuta katika hali gani? Kikifika kiyama nitakuwa katika radhi za Allah au nitakuwa katika sakhatihi? Kikija kiyama nitakuwa min ashabi aljanna au mimi nitakuwa min ashabi nar? Wao wanaogopa. Alladhina amanu mushfiquna minha wayalamuna, na wao wana ilmu ya imani ya yaqini, annaha alhaqu, kwamba kiyama siyo suala lililopaswa kutiwa shaka, ni suala la haki. Kila mmoja ajiandae kwa ajili ya safari ya kiyama. Na Imam Fakhru Razi ametuambia kwamba Mungu amekificha kiyama kwa madhumuni gani? Ili watu wawe na hofu, kila mmoja awe kila wakati yuko katika maandalizi, pengine kiyama kitakuja kesho. Na tunapozungumza kiyama, tunakizungumza kiyama kile cha mwanzo wake kutoka jua upande wa magharibi kwenda upande wa mashariki. Tunakizungumza kiyama kile atakachokuja mnyama na kuwasemeza watu. Tunakizungumza kiyama kile atakachokuja Yaajuja wa yule Masihi Dajjal. Kiyama hicho ndicho tunachokizungumza, lakini kila mmoja wetu ana kiyama chake. Kiyama cha kila mmoja wetu ni ile siku ya kutoka roho. Siku ya kutoka roho kwake, hata kiyama chenyewe kile cha Masihi Dajjal, kile kiyama cha kutoka jua magharibi kwenda mashariki hakijafika kwa yeye, kiyama kitakuwa kimeshafika, kwa sababu hawezi kufanya tena ibada kama itakavyokuwa siku ya kiyama. Likishatoka jua kutoka magharibi, hakuna swala itakayozingatiwa, hakuna istighfari itakayopokelewa, hakuna tahlili itayokuwa na maana, hakuna tahamidi itakayokuwa na nafasi, hakuna swala ya mtume inayozingatiwa, kwa sababu jua likitoka huko inakuwa tena mlango wa toba umeshafungwa. Tumefahamiana? Kwa hivyo tukizungumza kiyama, kielewe katika maana mbili. Kuna kile kiyama tulichokisema watatangulia akina Masihu Dajjal, lakini kuna kiyama hichi cha kila mmoja kuondoka yeye katika dunia. Utakapoondoka duniani wewe, kiyama chako kishafika, unachongoja ni kuhisabiwa. Ndiyo maana ukae ala hadhari juu ya kuiangalia dunia, lini nitaondoka na nitaondokaje. Tunakwenda pamoja? Sahihi. Walakin akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Anasema kwa nini kimefichwa kiyama? Hawajui, lakini kilichokusudiwa wawe na hadhar, fayakunu dhalika ad'a ila ta'ati wa azjar anil ma'siyati. Qul, sema Muhammadi, uambie msishangae kuwa mimi sikijui kiyama. La amliku li nafsi, mimi mwenyewe si miliki nafsi yangu, naf'an, jambo la kuinufaisha, wala dharra, wala sina uwezo nafsi yangu kuiondoshea madhara, illa ma shaa Allah, Isipokuwa kwa lile alilolitaka Allah subhana, hilo ninafanikisha. Lakini mimi kama mimi sina uwezo wa kujiletea manufaa, wala mimi kama mimi siwezi kujiondoshea madhara. Kwa hivyo mimi kama ilivyokuja basharu mithlukum, mimi ni mwanadamu kama nyinyi, isipokuwa yuha ilayya, nilichowazidi mimi ninafunuliwa wahai. Tumefahamiana eh? La amliku li nafsi naf'an wala dharra illa ma shaa Allah. Ay la amliku, similiki, an ajliba ila nafsi khaira, siwezi kujivutia nafsi yangu kheri, wala adfaa anha sharra, wala siwezi kujiondoshea nafsi yangu shari, illa bimashiatihi taala, isipokuwa mpaka Mwenyezi Mungu atake. Fakaifa amliku ilma saa, ikiwa hilo siliwezi, nafikia vipi kumiliki kujua kiyama kitakuja lini? Nafikaje huko? Walau kuntu a'lamu lghaiba, anasema Nabii Muhammad, na Allah anatunukulia, walau kuntu, lau ningelikuwa, a'lamu lghaiba, nayajua mambo ya ghaibu, ningelikuwa nayajua mambo ya mbali, kiyama kitakuja lini, nishakuwa wa peponi, niko wa motoni. Anasema ningelijua hivyo, lastakthartu minal khairi, ningelijiwezesha kufanya kheri zaidi. Ai lau kuntu a'rifu umura alghaibi la hasaltu kathiran min manafi'i dunya, ningelijipatisha manufaa mengi katika manufaa ya dunia, wa khairatiha, na kheri za dunia, wa dafa'atu anni afatiha wa madhariha, ningelijiepushia maafa ya dunia na madhara yake, lakini hayo hayako katika mamlaka yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kunipa kheri zake ikiwa ni mtihani, na anaweza akanipa shari zake ikiwa ni mtihani. Mimi sina uwezo wa chochote. Ndiyo eh? Alafu wama minasui, sio wama masani yasuu, naam, wama masani yasuu, na ingelikuwa najua mambo ya ghaib, basi mimi nisingelifikwa na jambo lolote la kukera. Kama vile kenda Taifu amempiga mawe, asingelikwenda tu, angelijua huko nitapigwa mawe, sawa angelifanya hivyo. Wama masani yasuu, nisingelifikwa na baya lolote. Ai lau kuntu a'lamu lghaiba lahtarastu, ningejilihifadhi na kujilinda minasui. Walakin la a'lamuhu, mimi sijui hilo. Falihadha yusibuni ma qudira li, nafikwa na kila nililokadiriwa linifike, minal khairi washari, katika kheri na shari, mimi sijui. Alafu anatokea mtu anaitwa mganga, eti anakuja akwambie biashara zako hazendi, umefungwa wewe, kuna mtu kakufunga, kaichukua nyota yako. Kaiona wapi nyota yako? Kaichukua, kaiona wapi? Zimefungwa riziki zako, zilikuwa za kiasi gani mpaka zikafungwa? Huo ni ushirikina, na mtu yoyote atakayemwamini mtu kama huyo na yeye ni mshirikina. Anasema Bwana Mtume, man ata kahinan, mtu yoyote atakaye kwenda kwa mpiga bao, atakaye kwenda kwa mchagavu, atakaye kwenda kwa mpiga ramli, fasaddaka bima yaqul, Alafu yule kibwengo au huyo mpiga bao au huyo mpiga ramli akasema umerogwa bwana, na kurogwa kwako wewe umerogwa, biashara zako zote zisende, kuna mtu kachukua nyota yako, ndio maana mipango imekwama. Na yeye akisema kweli bwana, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, huyo aliyosema kweli bwana, seuze yule msemaji aliyopiga bao, huyu aliyoitikia tu akasema kweli bwana, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, amekufuru vyote vilivyoteremshwa kwa Muhammad. Qur'ani anasema uongo, Mtume Muhammad si mtume wa haki. Suala la kiyama kashalikataa, pepo na moto kashapinga, siratwa ameshaikataa. Faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Sawa, Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallama anasema mimi sijui wala sina uwezo wa kujiletea manufaa wala sina uwezo wa kujiondoshea madhara. Alafu mtu anakuja kukwambia imekuwa kheri kubwa kuja kwangu, kukosa hivyo wewe wiki hii usingemaliza. Subhanallah, angalia alivyokwenda mbali zaidi, eti anajua mpaka ilmu hiyo ya kujua wewe ungelikufa usingelikwenda kwake yeye. Haliingii akilini. Wama massani suu in ana, anasema sikuwa mimi Muhammadi illa nadhirun, mimi ni mkhofishaji, mimi nimepelekwa kwenu kukhofisha. Wabashirun, na mimi ni mtoaji wa habari njema. Kazi hizi mbili ndizo alizonipeleka Mwenyezi Mungu kwenu. Nadhirun, kuja kukhofisha wale wasiokuwa na imani, wa bashirun, na kuja kuwapa habari njema wale walioipokea imani na kutekeleza twaa. Aima ana illa abdun mursalun, mimi ni mja wa Allah niliyopelekwa lilindhari walbishara, kwa ajili ya kuja kutoa takhawif na kwa ajili ya kuja kuleta tabshir. Hiyo ndiyo kazi niliyopelekewa. Katika surati Maryam, Mwenyezi Mungu anasema maneno kama haya: tumekupeleka Muhammad litubashira bihi almuttaqin, kupitia Qur'ani uwape habari njema wale wachao, watundhira bihi qauman ludda, na uwahofishe kupitia Qur'ani wale watu wakorofi. Ndio maana tukakupa Qur'ani. Imekuja katika suratu Fatir, innama tundhiru alladhina yakhshawna rabbahum, wewe Muhammadi utakaofanikiwa kuwahofisha na kuzingatia uhofisho wako, alladhina ni wale watu ambao kwamba yakhshawna rabbahum, wenyewe wanamuogopa Allah bilghaibi, hali ya kuwa hawamuoni, au bilghaibi, hata wakiwa peke yao. Wanamuogopa Mwenyezi Mungu bilghaibi, hata wakiwa peke yao. Kasafiri yuko nje ya nchi, hakuna anayemjua huko, lakini anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Nchi nyingine ukenda kitimoto ndio kitweo chao. Nguruwe bwana, Nguruwe ndio kitweo chao, na wewe ndio umekwenda kusoma miaka 4. Basi isije ikawa kwa kuwa uko China, kwa kuwa nguruwe kule analiwa na wewe ukala. Hapana, ingia katika sifa hii, yakhshawna rabbahum bilghaibi, watu wawe wanamuogopa Mungu hali ya kuwa Mungu enyewe hali ya kuwa moja bilghaibi, Mungu mwenyewe hawamuoni, na pili bilghaibi, hata kama wako mbali katika macho ya wale wanaowajua, kwa sababu watu wengine toa zao ni mbele ya watu wanaowajua, ucha Mungu wao ni mbele ya sura wanazozijua. Wakikaa mbali na sura wanazozijua Huwezi ukaamini kwamba huyu ndiyo yule bwana anayekesha msikitini. Kwa hivyo watu wema wacha Mungu wanaohofishwa wakahofishika, innama tundhiru alladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi, utawahofisha wale wanaomuogopa Allah hali ya kuwa hawamuoni au hata wakiwa peke yao. Wa aqamu salata, alafu wakatekeleza ibada ya swala. Watu hao ndio utaweza kuwahofisha. Anaambiwa maneno haya Bwana Mtume, hal kadhalika maneno hayo anaambiwa kila mfuasi wa Bwana Mtume. Kwa hivyo in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minuna, wanaohofishwa na kubashiriwa ni wale watu walio na imani. Ai liqaumin yusaddiquna bima ji'tuhum, kwa wale wanaoamini kile nilichowajilia bihi kwacho, min indillah, wanaamini kinatoka mbele za Allah. Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, yeye Allah subhana anayestahiki kuabudiwa, anayestahiki kunyenyekewa, anayestahiki amri zake kutekelezwa na makatazo yake kuepukwa. Alladhi ni yule Allah ambaye khalaqakum, amewaumba nyinyi wanadamu, min nafsin wahida, kutokana na nafsi moja. Ay huwa subhana dhalika alazhimu sha'ani alladhi khalaqakum jamia, ambaye amewaumba nyinyi wote, wahdahu, peke yake, min ghairi muinin, bila ya kupata msaada na msaidizi yoyote, min nafsin wahida, kutokana na nafsi moja, hiya Adamu alayhi salam, na nafsi yenyewe ni Adamu alayhi salam. Wajaala minha zawjaha, alafu kutokana na nafsi hiyo Mwenyezi Mungu akaiumbia mwenza wake. Wajaala minha zawjaha, nafsi hiyo Mwenyezi Mungu akaiumbia zauja wake wa kuchanganyika naye, wa kupanga naye, wa kustarehe naye, wa kushauriana naye. Zaujaha ay wa khalaqa minha Hawaa, kutokana na nafsi hiyo Mungu akamuumba mama yetu Hawaa, liyaskuna ilaiha, kwa sababu Mungu alitaka Adam apate utulivu kutoka kwa mama Hawa. Liyaskuna ilaiha, Mungu alimuumba mama Hawa. Ulimwengu lau ingelikuwa midume mitupu, palikuwa hapana utulivu, palikuwa hapana burudani, palikuwa hapana starehe. Ndiyo Mwenyezi Mungu akamuumba mama yetu Hawa liyaskuna ilaiha, ili mume apate kutulia. Akienda kuhangaika, akirudi nyumbani akandwe. Akienda kuhangaika, akirudi nyumbani ainjikiwe maji. Akienda kuhangaika, akirudi nyumbani akute kitanda kishatandikwa. Sio yule yule ende akatafute mawe huko kuvunja zege, akirudi nyumbani aje kutwanga mpunga, alafu hapo hapo akatafute gesi iko wapi aanze kupika, huyo huyo aende akatandike chumba. Hilo litakuwa gumu kidogo. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akamuumbia mke liyaskuna, ili huyu mume apate utulivu. Kila mmoja awe na majukumu yake. Kimsingi, kati ya mwanamume na mwanamke, kila mmoja Mungu amempa majukumu yake, na ndiyo maana kidini ndiyo Mtume akasema watu wowote wale wallati amrahum imraatan, waliomtawalisha jambo lao mwanamke, au watu tena ujue mambo yao yataharibikiwa tu. Hadithi inamaliza hivyo huko usoni. Kidini Mwanamke kazi zake ziko nyumbani. Lakini kwa karne tulionayo, ukisema hivyo utakuwa mshamba sana, ukisema hivyo utakuwa wa zamani sana, ukisema hivyo utakuwa ufai sana. Lakini kimaumbile kila mmoja ana majukumu yake. Tumefahamiana? Pamoja na uzito wa kubeba mimba, lakini jukumu hilo kapewa nani? Mwanamke. Uzito wa kuzaa, jukumu hilo kapewa mwanamke, lakini mwanamme hakupewa jukumu hilo. Yeye kapewa jukumu la kwenda kutafuta mapembe. Huyu aliyobeba jukumu la kubeba ujauzito ahudumiwe na huyu baba. Sawa? Ndivyo ilivyotueleza Suratul Bakara, wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'rufi, anayezaliwa mtoto wajibu wa kumpa chakula mama huyo, wa kumpa mavazi mama huyo, wa kumtafutia afya njema mama huyo, ni huyu baba anayezaliwa mtoto. Hili ni jukumu lake. Tumefahamiana? Tayib. Anasema Mwenyezi Mungu, wajaala minha zaujaha. Hadithi ya Bwana Mtume inatuambia ameumbwa mama yetu Hawa kupitia ubavu wa kushoto wa baba yetu Adamu alayhi salam, na ubavu wenyewe alioumbiwa ni wa mwisho kabisa huku, na ubavu huu wa mwisho kabisa maana yake hapa ni pafupi kulinganisha na mbavu iliyokuja sehemu za tumboni. Hapa ubavu wake umepinda sana. Mtume akatwambia istausu bin nisai khaira, hawa wanawake mukitaka kuishi nao hawa, usianeni sana kuwafanyia kheri hawa. Bila ya kuhusiana hakuna mtu atakayeweza kukaa na mke. Kwa sababu gani? Asili yao khuliqna mina dhilai, wameumbwa kutokana na ubavu, na ubavu uliopinda zaidi wa huku juu. In dhahabta tuqima, kama utachukua hatua ya kutaka kuunyosha ubavu, kasartahu, utauvunja. Maana yake hiyo ni nini? Ni kama kinaya cha kwamba mwanamke utatakiwa uishi naye katika hali hiyo hiyo amepinda, kama unavyoingiza kitanda cha kamba chumbani. Unakijua kitanda cha kamba? Umezaliwa mjini. Kitanda cha kamba ukiingiza chumbani, kuanzia mlango wa barazani unaingia nacho hivyo hivyo mpaka kinafika chumbani. Ushafahamu? Tofauti na kitanda cha mabao, unakwenda na bao moja moja unakwenda kufungia chumbani. Lakini kitanda cha kamba ukitoka kununua kule Nyerere sijui wapi kule, unakuja nacho unaingia nacho hivyo hivyo. Basi na mwanamke ishi naye hivyo hivyo. Ukitaka kusema asimame 100%, humpati mwanamke huyo hata mmoja. Utamaliza kuoa ukiacha mpaka utakuwa na ila. Ushafahamu eh? Unakuwa mkali kidogo, hili mie sitaki hili. Unaondoka pale umekasirika, lakini ukishakuja msikitini ukirudi, mke wangu njaa inaniuma mimi. Ushafahamu eh? Maisha yasonge mbele, ndo anavyosema mama, au sio? Tayib. Anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu Subhana, wajaala minha zawjaha ay wa khalaqa minha Hawa liyaskuna ilaiha, madhumuni makubwa ili huyu mwanamume apate utulivu, ay liyatumainna ilaiha wayastaanisa biha, apate uchangamfu. Mwanamume anapata uchangamfu kwa kuwa na mke bwana, kabisa kabisa, ndio anapata uchangamfu, anapata utulivu. Anasema Mola wetu, falamma taghashaha, huyu mume sasa alipokutana na mkewe, angalia hilo neno lililotumika Limetumika neno la fumbo kwa sababu ya heshima. Na kule anatuambiaje? Nisaukum harthun lakum, alafu akasema faatu harthakum. Hakulitaja lile neno lenyewe linalofanyika kwa sababu ya heshima na adabu Hii ni dini ya adabu na heshima. Mtu asiseme tu dini bwana, mimi ninasema tu kwa sababu hiyo ni dini bwana. Dini imekuja kwa adabu. Faatu harthakum anna shi'tum, nendeni katika mashamba yenu. Neno nendeni ni neno maalum, ni neno mashuhuri, halina tashbihi yoyote ya kumfanyia mtu kikakasi. Ushafahamu eh? Kwa hivyo hapa Mungu anasema falamma taghashaha, alipomfunika. Anachokusudia watu wote washakuwa makini eh? Falamma taghashaha, mume alipokutana na mkewe, falamma taghashaha hamalat, huyu mwanamke akabeba ujauzito, au hamalati, akabeba hamlan khafifa, mimba ambayo ile ingali nyepesi, ndio kwanza tone la manii limeingia katika mustaudaha, mustaqarraha, limeingia katika mustaqarraha. Wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaaha. Wanatafsiri wanawazuoni wengine mustaqarraha ni pale inapotoka mbegu ikenda katika fuko la mama la kubebea ujauzito eh. Ikisha kufika huko, wewe baba na mama fanyeni yenu mtakayofanya, ile imeshakaa mahala pake, kwa sababu Mungu anapajua, Mungu amepaweka madhubuti. Nyie fanyeni yenu mtakayofanya huko, lakini kule hamkwendi, hamwendi kugusa huko. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaaha, na anajua Mwenyezi Mungu mimba hii itazaliwa mahala gani. Tafsiri moja hiyo mustaudaaha. Wengine wanasema mustaqarraha, Mungu anajua huyu mtu akishakuzaliwa atakaa mahala gani, wa mustaudaaha, na atakufia mahala gani. Kullum fi kitabin, yote yamekwisha kuandikwa. Unatembea unapita katika njia ambazo tayari zimesharekodiwa. Wapi utaanguka Mungu anapajua. Ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaaha. Tunakwenda falamma taghashaha, alipofanya tendo la ndoa mume kwa mkewe, ghashaha, sawa, hamalat, mama akabeba hamlan khafifa, ay falamma jamaaha hamalat biljanini, mke alibeba mimba hamlan khafifa, mimba ikiwa nyepesi, duna izajin, bila ya kishindo na uzito wowote, likaunihi nutfatan, kwa sababu bado ilikuwa ni nutfa, fi badi il amri, mwanzo wa hili jambo lenyewe. Qala Abu Suudi fa innahu inda kaunihi nutfa au alaka akhafa, inakuwa nyepesi alaiha, kwa yule mwanamke, binisbati ila ma baada dhalika min almaratibi, kulinganisha na hatua zitakazofuata. Mwezi wa kwanza si sawa na mwezi wa pili, mwezi wa pili si sawa na mwezi wa tatu, mwezi wa saba si sawa na mwezi wa nane. Kila siku inavyokwenda mimba inazidi kuwa mzito. Tunakwenda pamoja? Tayib, anasema hivyo famarrat bihi, mama huyu akatembea na mimba yake, akaishi na mimba yake. Famarrat bihi aistamarrat bihi ila hini miladihi, mpaka kufikia wakati wa kuzaliwa hiyo mimba. Falamma athqalat, sasa mimba ilipofika katika ishakuwa nzito sasa, mama tena hajiwezi, akiinua mguu anajiburuta. Umefahamu eh? Na sasa hivi ambavyo sisi tunasema tumeelimika zaidi kitwiba, ndio akina mama wanapata mashaka zaidi katika mimba kuliko pale mimba ilipokuwa inazaliwa kijijini. Mtu hajui kapima lini. Mtu ukifika wakati wa kuzaa anaambiwa kamwite Bi Mafunda, kamwite Bi Mtumwa, kamwite Bi Tatu, anakuja kuzaliwa mtoto salama usalimini. Lakini sasa hivi watu wamejifanya kuingia katika ilmu ya Allah.
Vipi? Wanasema huyo atazaliwa tarehe 7 mwezi wa huu wa pili unaokuja ndo atazaa mimba hii. Ikifika tarehe 7 kama hakuzaa, maana yake wao wanajifanya ndio wataalamu, anakwenda kupasuliwa yule mama, anatiwa ubovu maskini. Kumbe Mungu anajua mustaudaha, anajua lini ilikuwa atoke mtoto yule, anatiwa ubovu mama. Lakini hilo kama halitoshi, pia vile vile anakuja mama na afya zake, analishwa vizuri mama na mume wake anamuhudumia. Anapokwenda kupimwa kama kilo za ubwabwa, anaambiwa mtoto wako wewe huu mwezi wa 8 na wewe utazaa mwezi wa 9 tarehe 15, lakini huu mwezi wa 8 mtoto wako kashatimiza kilo 4.25. Huyu kwa kuja kumzaa wewe huwezi, kwa hivyo huyu itabidi upasuliwe kabla ya kutimia kilo 5. Hapa wanaingia katika mamlaka sio yao, bali Mungu anasema thumma sabila yassarahu. Mungu ndio anayepesisha njia, lakini watu wamejaribu kuingia hapo, na kwa kuwa siku hizi wakati mwingine ukipasuliwa, hasa katika zile hospitali za watemi, watu wanalipa pesa nyingi sana, utapasuliwa hata kama hakuna sababu ya kupasuliwa. Watu wanatizama pesa tu, wakati Mungu kachukua dhamana, thumma sabila yassarahu. Njia anasafirisha Mungu. Ukifika wakati wa mtoto kuja, Allah subhana atamleta. Ikiwa kuna ulazima, imeshashindikana zile hali, unaweza sasa na wewe ukatoa msaada Mwenyezi Mungu atakao kuongoza, lakini tu kwa kusema kwamba huyu ikifika mwezi ujao huyu mtoto ataongezeka, atakuwa kilo 5, alokuambia nani? Pengine atakonda je? Kilo zitapungua je? Kwani hujamuona mtu mwezi huu kanenepa, mwezi ujao kakonda? Hujamuona mtu mwezi huu ana afya, mwezi ujao mgonjwa? Hujamuona hivyo? Falamma taghashaha hamalat hamlan khafifa famarrat bihi, akawa anatembea na mimba yake, siku zikenda. Falamma athqalat, ilipomtopea mimba yake na kuwa sasa ameshatopewa na ule ujauzito, daaullaha, bibi na bwana wakasimama kumuomba mtukufu subhana, rabbahuma, ay daawallaha murabbihima wa maliki amrihima, la in ataitana saliha, kama utatupa mtoto akija katika umbile lililo la sawa, hana ulemavu, ana afya njema, lanakunanna minashakirin, tutakuwa miongoni mwa wenye kushukuru. Wanamuomba Mola wao, wakati mama tena kashakuwa yumaji, aila in razaqtana waladan saliha sawiya alkhilqa, mtoto mwema mwenye umbile la sawasawa, lanashkurannaka, wallahi tutakushukuru, ala ni'maika, juu ya neema zako utakazotuneemesha. Anasema Allah, falamma atahuma saliha, mwanadamu sasa huyo pale anapopewa huyo mtoto mwema, akapewa huyo mtoto aliyekamilika umbile lake, ay falamma wahabahuma alwalada saliha sawiya jaala lahu shurakaa, wanatoka katika tauhidi ya Allah wanamfanyia Mungu washirika, fima atahuma, katika kile alichowapa ile neema. Ay jaala haulai alawlad wadhurriya shurakaa ma Allah, washirika pamoja na nani? Na Allah. Faabadul authana, wanakuja kuabudu masanamu. Authana ndio hayo madude ya kuchonga chonga, wal asnam. Allah anasema fataala Allah, metukuka Mwenyezi Mungu ametukuka, amma yushrikun, yuko mbali kabisa na vile ambavyo watu wanavyomshirikisha navyo. Mwenyezi Mungu ametuumbia wake ili tuweze kupata utulivu, na hilo amelizungumza katika surati Rum Amelizungumza hilo Mwenyezi Mungu katika surati Rum kwamba amewaumba wanawake ili tupate utulivu, na ili utulivu upatikane, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, lazima mapenzi yawepo, watu wapendane, watu wawe na huruma, watu wawe wanajaliana, isiwe mmoja anahisi kufaidika tu kwa mwenzake, isiwe hivyo. Kila mmoja auone umuhimu wa mwenzake. Anaumwa mwenzake, ajisi kwamba mwenzangu anaumwa, ahangaike, ana uhitaji mwenzake, ahisi kwamba yeye ndiyo mtoa msaada, ana shughuli kwa wazazi wake, basi hata kama si wajibu, lakini ili kutengeneza mawadda, ili kutengeneza mahaba, basi na wewe ile shughuli kuhusu, unatoa mchango wako kumpa bibi, tafadhali bibi, na mimi mchango huu utaongezea na uende katika shughuli ya ndugu yetu. Utaona namna gani unavyopata nafasi katika moyo wake. Allahumma ya Rabbi hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.